Shida hii inatoka wapi? Yaani yeye anaweza kutoa ahadi kabisa. Mama yetu sisi wamchenyete kweli huyu. Anasema hivi huyu. Mama yetu wamchenyete sisi. Anatoa ahadi kwa wanachama, watu wa Yanga, watu sijui wa nani, ahadi za ajabu ajabu anazitoa. Mimi namwambia, nimemuita hapa leo. Naomba na kutafutia nauli uondoke uende nyumbani haraka na ukamuombe mama msamaha. Tena kuomba sana. Hiyo tabia mimi sikuipenda, sikuridhisha kabisa. Tena tabia unaifanya namna hii, tabia hii tabia gani? Eh? Mimi sipendi kabisa. Shida ilikuwa nini?
Kakangu nimeponyoka na kuomba mnisamee kaka. Kaka nisamee, nimeteleza kakangu, wananiandama wote na sio nyinyi. Serikali pia nisamee na wanayanga pia wanisamee. Kaka sitarudia tena na kuomba.
Kwani shetani ulitamka nini?
Nilisema kwamba Simba ikifunga Tabora mamangu awamshenyete.
Sasa shetani unawekaje ahadi ya namna hiyo?
Nilikuwa naomba wanisamee jameni. Naomba nisamee kakangu.
Kwani
Naomba unisamee kaka.
Mimi nimemuita hapa kwanza. Nimemuita hapa makusudi kwa nimseme. Na nyinyi waandishi wa habari mlione hili. Huyu tabia zake mimi sikuzipenda hizi. Ni kweli ni mpenzi, anapenda mpira, anapenda nini, lakini mama anazidi. Mambo ya kuzidi mengine hayafai. Yule ni mama yetu sisi. Haifikii kusema hivyo. Tena mwambie Pamela uondoke naye yeye, mwende wote kule kwa mama.
Ndio.
Na ukamwambie, ukamwombe radhi na usirudie tena siku nyingine. Mimi sipendi tabia hizo. Sio tabia nzuri. Ahadi sio nzuri za kwenye mipira kama hizi. Wote wameuza nyumba huko, wameacha nyumba, wameacha magari kwa ahadi za kwenye mipira. Acha tabia hiyo. Wewe shabikia mpira kama mpira, toa ahadi ya mpira kama mpira. Basi nakuomba tena muombe msamaha. Naomba watu wako wa Yanga waombe msamaha.
Mimi nilikuwa nasemaje? Mimi nilikuwa namuomba msemaji wetu Ally Kamwe. Ally Kamwe alinikuta siku moja Jangwani akaniita akasema masuala ya Mungu na mama usiushike huko. Nikamuelewa. Lakini Ally Kamwe tena nakuomba msemaji wetu wa Yanga Afrika, naomba uniombee msamaha kwa kuwa jana nimeenda kwenye mechi ya Yanga na Kagera pale KMC, wamenikataza nisiingie uwanjani na nisikate kadi na niambiwe nisionekane kwenye uwanja. Nilikuwa naomba unisamehe mara nyingine. Na pia ndugu zangu wote wa Bukoba na kakangu pia wameniita kakangu Abasi. Nilikuwa naomba ndugu zangu mnisamehe.
Kwani shetani kwa nini unaweka ahadi za namna
Mamangu alinizaa mimi. Mama alinizaa, nampenda mama, mamangu nampenda kaka.
Unajua
Kaka mama nampenda mimi, mimi sio chizi kakangu, nimeponyokwa baka.
sasa sio mara ya kwanza.
Kakangu mimi nakufuata mara ya pili.
Tatizo sio mara ya kwanza, sio mara ya kwanza.
Ndio.
Hii mara ya pili au ya tatu. Mimi naomba mama ndio mwenyewe kumuomba msamaha kwa asilimia kubwa. Sawa eh? Mama muombe msamaha na jeshi la polisi pia waombe msamaha kwa sababu ndio nasema wamekuzuia kuingia uwanjani. Kwa sababu ulishasema mwenyewe kwamba wasikusaidia, lakini wamekusaidia, wamekuzuia, gari hujaingia uwanjani. Kwa hiyo mimi nakuomba uende nyumbani ukamuone mama na umuombe radhi na usirudie tena siku nyingine. Nadhani mtangazaji umenielewa vizuri.
hiyo? Nimekuelewa. Labda kwa namna moja au nyingine.